Hello everyone, na imani wote mko poa. Kwa majina naitwa Chris David, ni developer. Basi leo session yetu tutaendelea kujifunza kuhusu Laravel. Leo tutajifunza nini kuhusu Laravel? Leo tutajifunza kuhusu tufungue project yetu. Kwa mara ya kwanza tulichokuwa tumekifanya previous section, tulifanyaje? Kwamba tulisearch data zetu zote kwenye database. Tukaja nini? Tukaja tukaziview hapa kwenye about. Unaona? Kwa hiyo sasa hivi tunataka tu fetch data moja tu. Hatutaki kufetch data zote. Tuna fetch vipi data moja tu? Kwa hiyo sasa tutakuja hapa kwenye controller yetu. Badala ya kusema hivi all, sasa hivi tutasema nini? Tutasema find. Alafu ndani hapa utaandika nini? ID ya hiyo row ambayo utakao ifetch, row moja ambayo utakao ifetch. Tukija hapa tukiangalia tuna hii hapa row yenye ID 1, ID 2. Kwa sasa nini? Tunataka tu fetch nani? Tunataka tu fetch data za nini? Za Chris David pekee yake. Kwa hiyo tunafanya tutaandika nini? Tutakuja tuandike hapa ID namba 1. Aha, kwa sababu tutoe users kwa sababu ni user mmoja. Then hapa na penyewe tutoe nini? Tutoe users kwa sababu ni user mmoja. Then tukija huku maana sasa hivi tuta nini? Tutaifuta hii for each kwa sababu hatuna data nyingi tunataka kuchukua, tutachukua tu data moja. Hii tutaifuta hapa. Kwa sababu tuna expect ku view Chris David na email yake ya chris@gmail.com. Kwa hapa is working properly. Kwa tukija tukasema about. Kwa sababu tupata nini? Tupata data ya mtu mmoja tu ambaye nini ni Chris. Maybe sasa tupate data ya mtu mmoja, maybe labda nani? Labda make. Kwa tutaandika, tutakuja hapa kwenye controller yetu ID hapa tutaandika sasa make ID yake ni 2, kwa tutaandika nini? Tutaandika hapo 2. Baada hapo tukija kwa sasa hivi tukisearch make tutapata nini? Tutapata make. Unaona? Kwa sasa hivi na fetch nini? Data ya mtu mmoja tu. I hope hapo tumeelewana vizuri. Okay, asanteni sana kwa kunisikiliza. Hii ni video fupi tu ambayo nilikuwa nataka kuelezea kuhusu nini, kwa sababu kwanza tulifetch data zote, sasa hivi tumefetch nini? Data ya mtu mmoja. Asanteni sana, tukutane tena kwenye next session.